Yeye kutokana na shughuli zake na kuwa ni mtu mzima ameamua kujitegemea, anaishi Chanika. Kwa hiyo usiku wa juzi baada ya kurudi nyumbani kwenye saa 6 usiku ameingia zake ndani amelala. Asubuhi watoto wake wakiwa wanataka kuenda shuleni wakaenda kumwamsha baba yao. Kila wakiamsha wanaona hamna, kwa hiyo ikabidi waite majirani, bwana huyu mtu mbona tunamwamsha leo haamki? Majirani baada ya kuja wakafikiri labda ni mambo ya moyo, wakachukua usafiri wakamwaisha katika kituo cha afya. Baada ya kupeleka hospitali ndio wakagundulika kwamba amefariki, lakini hakuwa anaumwa wala kuwa na ugonjwa wowote.
Na huko Chanika alikuwa akiishi na nani?
Chanika alikuwa anaishi yeye pamoja na watoto wake.
Na ameacha watoto wangapi?
Ana watoto watatu.
Na mara yako ya mwisho kama kaka kuzungumza naye mdogo wako ambaye ni marehemu kwa sasa Spark ilikuwa ni lini na mlisema nini, mlizungumza nini?
Ni kama wiki moja tumepita, kama kakake tumepigiana simu kumjulia baba yetu hali. Kwa hiyo nikawa namshauri kwamba aje nyumbani, mzee anamuita, lakini kwa bahati mbaya kabla hajafika umauti umemfika huko aliko.
Pole sana.
Asante sana.
Na mnatarajia mazishi kufanyika lini na wapi?
Mazishi tumetarajia kufanyika kesho asubuhi kwenye mida ya saa 4 Tanga. Tanga maeneo yanaitwa Mwakidila.
Kwa hiyo mwili utasafirishwa kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga. Na lini mnaanza hiyo safari ya kwenda Tanga? Ni kesho au leo leo?
Leo jioni kwenye saa 10 tutajiondoa Dar es Salaam, tutachukua mwili katika hospitali ambapo amehifadhiwa, tutaweza kusafiri kuelekea Tanga.
Poleni sana.
Asante sana.
Nikumbushe jina lako.
Naitwa Halfani Ramadhani Vunde.